Alinishangaza, akaniambia siku moja anaenda kuosha gari pale Uingereza. Anapofika kwa car wash anakutana na mtoto wa miaka 12, mzungu Mwingereza. Anamwambia, naweza kukuoshea gari lako? Asema, ah, mzungu aoshe gari langu? Anasema, what? Akasema, kwa nini? Akasema, baba ametuambia kwamba katika nchi ya Afrika moja inaitwa Kenya, alitaja hivyo, kuna eneo hawana maji ya kunywa, watu wanakunywa na ng'ombe. Limetugusa sana kwenye familia. Baba ametenga pesa ya kusaidia. Sasa mimi nikasema mimi siwezi kumtegemea baba, ana miaka 10 na ngapi? Nimeona nikitoka darasani kwa mwezi mzima naenda kuosha magari, hela yote nitakayoipata na mimi ninachangia mradi huu. Akachekewa. Unalipa hela ngapi? Paundi 5. Ni hela nyingi. Pasa kutoka niliambia, nikasema, nikanyenyekea, nasema kwa vile ninatoka karibu na Kenya na unasaidia Kenya, nitakulipa paundi 10. Katoto akasema thank you, thank you daddy. Yaani kakamshukuru kwa kunyenyekea. Mwezi mzima anafanya kazi asaidie Afrika. Mtoto wa miaka 10 na ngapi? Mtoto wa mwaka 12 wetu wa Kisesa anajua hilo? Si ni mtoto wa mwalimu, mtoto wa nani, yani hajui chochote. Tumeua vizazi. O Mungu, hurumia taifa langu, hurumia kanisa langu. Ninasema tubadili mwenendo wa matumizi ya wakati, utaona miujiza ya Mungu. Siku sitafanya kazi, masaa 8 pangilia, acha kuzubaa ovyo ovyo, acha kujianika. Na mna majibu ya haraka. Mbona umejianika hapa? Vitamini D. Hicho kicheko kinanionyesha mmeelewa. Kwani wengine wana vitamini D?
Kwamba jua la saa 1 mpaka saa 4 ni la vitamini D.
Anyway, wale wa nyumba yangu wa udugu wangu huwa wanasema mimi mkoloni, na mimi nimekubali, afadhali kuwa mkoloni. Na unajua Wasukuma, ukiona familia ya Wasukuma lina ng'ombe lina nini limefanikiwa, ujue ile serikali ya hapo sio mchezo. Mimi namkumbuka baba alikuwa saa 10 unasikia amekohoa tu nje. Mnajua saa ya kuamka hiyo. Mimi nasoma shule ya msingi, saa 9 umeamka unaenda kwenye pulao, ukitoka pale saa 12 unakuja kunawa, unaenda mchaka mchaka kilomita 3 shule. Nimenunua ile ringi ya baskeli ya kunihamasisha kwenda. Hivi unaenda kusoma, hakuna tuition, hakuna hata cha kusomea. Unarudi jioni unakunywa uji, unakamua, unakula, unalala, saa 9 unaamka. Lakini ukienda kwenye mtihani unaona kila jibu lipo tu. Unaona lipo tu. Kwanza unaenda na mchaka mchaka. Kizazi hiki mmekifundisha uzembe, uzezeta. Hata shuleni sijui nani alitoa mchaka mchaka. Halafu watoto wako tu hivi. Mtu fulani aseme amina. Sasa nimalizie wazo. Nilitaka leo nitawaachia wazo. Jamani, ninawapotea.